Oh, sauti hii acha isikike masikioni mwa watesi wako. Nasema sauti hii acha isikike kwa majambazi kwenye ulimwengu wa roho. Nasema warudishe kwa jina la Yesu, warudishe kipawa chako, warudishe karama yako, warudishe huduma yako, warudishe unabii, warudishe macho yako, warejeshe macho yako, hayo macho ya kuona leo nasema yanafunguliwa, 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 yanafunguliwa. Wenye maono pokea maono, wenye unabii pokea unabii. Wainjilisti wainuke sasa, au mitume wainuke sasa, au wachungaji wanasimama kwa viwango vingine. Acha niseme ya kwamba nayaona mafuta, acha niseme ninayaona mafuta, nayaona mafuta sio ya mwaka jana, nayaona mafuta sio ya mwaka juzi, nayaona mafuta sio ya wiki iliyopita, nayaona mafuta ya leo, ya leo, ya leo, ya leo, ya leo. Acha niseme na wewe ya kwamba unapata mafuta. Nasema pokea mafuta, nasema pokea mafuta, nasema pokea mafuta. Kuna watu nawaona wale maadui zao wanakukimbia, wanakukimbia, hawatakubali kukuona, maana sura yako imeachiliwa neema, imeachiliwa neema, umeachiliwa uweza wa kushindana nao. Wacha niseme, watashindana na wewe, hawatakushinda. Watashindana na kifaa chako, hawatashinda. Watashindana na familia yako, hawatashinda. Watashindana na malengo yako, hawatashinda. Anayeamini sema napokea. Mbingu zinahubiri utukufu wake. Biblia inasema anga linaitangaza kazi ya mikono yake. Ngoja nikwambie kitu. Biblia katika kitabu cha Ezekieli sura ya 37, Biblia inasema Bwana akamchukua Ezekieli katika ulimwengu wa roho, akampeleka kwenye bonde, na hilo bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Halafu Bwana anamwambia Ezekieli ya kwamba je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekieli anamwambia Bwana, wajua wewe, Bwana wajua wewe. Bwana akamwambia Ezekieli ya kwamba simama, tabiri juu ya mifupa mikavu, iambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana, maana Bwana ataleta nyama juu yenu, Bwana ataleta mishipa juu yenu, nanyi mtaishi. Nami nasimama leo, najua kuna maisha ya mtu yameshakuwa ni mifupa mikavu. Najua kuna biashara ya mtu imeshakuwa mifupa mikavu. Najua kuna huduma ya mtu imekuwa mifupa mikavu, lakini nimesimama leo, naisikia sauti ya Bwana ikisema, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi. Huyu mtu ambaye amekuwa katika hali ya shida anaweza kuwa vizuri sawa sawa. Na mimi ninasimama nazungumza na mifupa mikavu iliyotokea kwenye maisha yako, naiambia mifupa mikavu ya kwamba leo naiona nyama, naiambia mifupa mikavu ya kwamba leo naiona mishipa, naiambia mifupa mikavu ya kwamba Bwana anatia pumzi ndani yako, nawe utaishi tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Biblia kitabu cha Isaya. Namalizia, sema amen. Namalizia. Kule redioni tulikuwa tunapewa dakika 15, alafu dakika 15 hauruhusiwi kusema Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Ndani ya dakika 15 unanyosha, sema amen. Yaani unahakikisha hapo redioni unanyosha msikilizaji apate kitu. Kwenye dakika 15 ubiri, ndani ya dakika 15 uwaombee.
Sema amen. Isaya, fungua kitabu cha Isaya, nabii Isaya sura ya 19, sura ya 9. Naomba nisaidie.